Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu, popote pale mlipo, mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Msishangae inakuwaje Double J, mbona kama sauti yako sio ya kawaida? Nina homa hapa imenipeleka mbio mbio, lakini usikuwe na wasiwasi, nishaanza kuishughulikia kinyumbani nyumbani, majinja kidogo hapo, ndimu hapa na pale, unakoroga unachanganya. Tuone kama siku mbili siku tatu kutakuwa na mabadiliko, lakini nina uhakika everything is gonna be all right. Lakini kikubwa zaidi, the most important issue ama thing hapa ni kwamba wewe ukae na details za kutosha. Nataka niingie Emurua Dikirr, lakini shikilia hapo kidogo tu, naomba niongee na Team Sifuna. Team Sifuna njooni mbele jamani, wengine mnaweza mkarudi nyuma. So kuna kitu kimoja nimejifunza hapa kwa Sifuna na timu yake ambao wanamfuatilia. Wakati anaondolewa kwenye ile nafasi ya SG na ODM, ilichukuliwa kama moments zile ambazo sasa mtu anamalizwa, yani mission kubwa ilitakiwa kuwa huyu baada ya wiki mbili wiki tatu amemalizwa. And hata ukiachana na Sifuna, the same thing happened to Rigathi Gachagua, anaondolewa baada ya wiki mbili atakuwa ameishaisha, lakini hawa watu wamekuja wakawa wakali zaidi. And talking about Sifuna, nimelearn kwamba kuna vitu vingine vinaweza vikawa vinatokea kwenye maisha yako ambavyo pia viko vizuri, but again sometimes inabidi ukubali tu, kwa sababu huwezi ukajua kama kuna mamilango ambayo yanafunguliwa na yanaweza akakupeleka kwenye level za juu kabisa. Imagine Sifuna, kitu ambacho kinafanyika ni kwamba watu wanasema kama sio yeye na Kalonzo then inaweza ikawa ni vigumu. Sio tu kwamba Matiang'i hafanyi vizuri, na yeye Matiang'i anafanya vizuri. Shida ni hapa kwa Sifuna, naye ashakuwa mkubwa mpaka na watu wenyewe wanasema jamani, hebu shikaneni na Kalonzo Musyoka, huyu jamaa muondoeni hapa. That's what's happening right now. Yani kama sio Sifuna na Kalonzo, watu wanaona kama mtakuwa mmefail sana. Matiang'i yupo vizuri kabisa, nitakakuwa hapo tu, lakini Sifuna anafanya vizuri, Linda Mwananchi. Wacha subiri tuone itakuwaje. Ukitaka kuielewa story hiyo ya Sifuna Kalonzo ticket, NTV wamefanya story tamu sana, and a very big shout out NTV ma reporters na watangazaji. Hebu angalieni hii hapa before tuingie Emurua Dikirr. Wamefanya story nzuri sana kuhusu hizi story za ticket.
Now, a Kalonzo Sifuna ticket with Nairobi Senator Edwin Sifuna as the presidential candidate and Kalonzo Musyoka as his running mate is increasingly being floated within opposition circles as perhaps the most formidable formation capable of denying President William Ruto a second term in next year's general election. Political analysts have likened the possible pairing to the historic Obama-Biden ticket of the 2008 United States presidential election, a partnership that successfully fused youthful charisma with establishment experience before sweeping to victory by more than 10 million popular votes and a commanding 192 electoral vote margin, ultimately ushering Barack Obama into history as America's first black president. NTV's David Muthoka with that analysis.
With less than 2 years to the next general election, the country's political landscape is increasingly crystallizing into what appears to be a two-horse presidential contest.
Wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi.
On one end stands President William Ruto's broad-based political formation, buttressed by the machinery of incumbency.
Matusi mingi.
On the other is an opposition coalition still undergoing consolidation and yet to formally settle on both its presidential flag bearer and running mate. At the heart of the opposition matrix are seasoned politicians, including former Vice President Kalonzo Musyoka, former Deputy President Rigathi Gachagua, and former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i. But increasingly, attention is also shifting toward the so-called Linda Mwananchi faction, a youthful combative political wing associated with Edwin Sifuna, Babu Owino and James Orengo, particularly following Sifuna's recent remarks during an interview on Inooro FM.
Itakuwa jambo la kuvunja moyo sana ati tuamke 2027 William Ruto amepita na kura 200,000 kwa sababu Sifuna alimea pembe akasema yeye pia ako kwa debe. Kalonzo akasema ako kwa debe. DCP wakatoa candidate. Iwapo mtampa William Ruto hiyo nafasi ya kurudi, tutakuwa tumewakosea Wakenya kwa sababu Wakenya kwa kweli wanaumia na Wakenya wametuambia wanataka nchi tofauti.
At the same time, signals emerging from Gachagua's camp appear to suggest the possibility of a coalition between the former deputy president's allies and the Linda Mwananchi movement as the opposition moves toward crafting a united anti-Ruto front.
Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino, ukifukuzwa na William Ruto, this is your home.
And with the prospect of a grand opposition coalition increasingly appearing inevitable, political debate is now shifting toward a more consequential question. Who among the opposition principals carries the strongest electoral currency to lead the ticket that will challenge President Ruto's re-election bid?
The united opposition will produce one of the people who will be on the ticket. Then you have the Linda Mwananchi also producing somebody else to team up with the person the other side would have proposed.
For now, Kalonzo Musyoka remains the establishment face of the united opposition, while Edwin Sifuna increasingly appears to embody the momentum, defiance and youthful energy associated with the Linda Mwananchi movement. Should the two camps eventually coalesce around the pair, then the debate may no longer be whether they can work together, but rather in what order the ticket would maximize its political appeal, Kalonzo Sifuna or Sifuna Kalonzo.
Many people have been thinking Kalonzo would be a nice compromise candidate, but you see Sifuna again is coming very strongly. Many of the people who want to see this country change see that being delivered by Sifuna. So perhaps they'll be very disappointed if you again you tell them to back a legacy politician like Kalonzo.
Create some energy, create some vibe, because people are not feeling him, you know. Otherwise, if he is not very careful, he will be forced to do an Obama-Biden thing, where Sifuna becomes a candidate and him is forced to be the running mate.
When Barack Obama, America's 44th president and first black president, entered the White House in 2008 alongside Joe Biden, Obama was 47 years old, while Biden was 65. By the time Kenyans head to the ballot next year, Sifuna will be 45, while Kalonzo will be 73. And just as Obama had served only one Senate term before ascending to the presidency, Sifuna too will be heading into the election after a single term as Nairobi senator. Likewise, much like Biden at the time, Kalonzo brings decades of political experience, having previously mounted unsuccessful presidential bids of his own. To proponents of such a formation, the comparison is therefore less about direct equivalence and more about political chemistry, the attempt to merge generational excitement with institutional experience, youthful mobilization with establishment credibility, and resistance politics with a nationally recognizable political figure. It is a formula they believe could potentially reconfigure the opposition landscape and mount the most serious challenge yet to President Ruto's hold on power.
2027 is a different ballgame. You know, you can't compare 2027 to anything else. This is going to be the most complicated and complex election we have had as a people. Because you see, even the absence of Raila alone complicates the matrix.
And while none of the key opposition figures has openly declared interest in a joint ticket, recent public statements from Sifuna, Gachagua and Kalonzo appear to suggest a growing acknowledgement that only a united front may stand a realistic chance against President Ruto.
We are trying to build a broad consensus going forward. And so when the time comes, we will address that issue.
And with 16 months left, the race to State House has the signs of being one of the toughest political tests yet in the country's history. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Eh? Mnatakiwa kuona namna ambavyo akina Sifuna wamekuwa Yani hiyo timu ya Linda Mwananchi hiyo ya imekuwa ni noma. Sometimes uoga ndo unafanyaga watu hata tusiendelee. Uoga tu, yani wewe una uoga tu, ai itakuwaje nini? Akina Sifuna walifanya vizuri sana but wengine wanasema sasa Sifuna ndo anatakiwa kupeperusha bendera, Kalonzo awe deputy. Hiyo nayo haiwezekani. Ah, hiyo Kalonzo hawezi kubali. Na kwa sababu hawezi wakatengana, kwa sababu mission ni moja, itabidi wa respect hiyo kwamba Kalonzo naye ndo senior msafi nini, but mpole. Unajua Kalonzo ni candidate mzuri sana, shida ni upole. Yani hata mara ya mwisho sisi nafanya story ya Kalonzo hapa, sio ilikuwa ni lini? Mpoaji sana, yo ongea polepole nini, sawa, it's fine, but anahitaji mtu ambaye amechangamka kidogo, na ndio maana wanamletea hapo Sifuna kwa sababu okay, Matiang'i mzuri sana kwenye ofisi, huku nje ndo hayuko nani sio aggressive vile, but sawa tu, it's fine. Kalonzo, Matiang'i, Sifuna, it's fine. Mimi sidhani kama kuna issue yoyote hapo. But Kalonzo kuwa deputy wa Sifuna hapana. Ehe, maybe hapo kwa speaker huyu Matiang'i ama prime cabinet huyu. Matiang'i anawekwa wapi? But lazima ukue. Yani kama ukitaja watatu kutoka juu tunakuja chini, tuseme kama watashikana, of course watashikana United Opposition. Watashikana na wale watu wengine walinda mwananchi. Sasa sijui Kalonzo yuko juu nimekubali. But hapa katikati Sifuna it's fine, then chini nani? Chini Matiang'i, si ndio? Afu huko chini waanze kuangalia kina Onyonka, kina nani wale, kina Babu. And I'm sure hata Babu huyu anataka governor, sikatai, lakini kama United Opposition itafanikiwa kwa sababu atashikana, I'm sure hata ataondolewa kwenye hiyo nafasi ya ugavana. Watu wanaweza karudi hata by election hapa Nairobi. Yaani ndio kitu ambacho mimi naona. Yaani hiyo team ni noma. Yaani kama wakiamua kushikana, wacha wanasema kujaza. Yaani kujaza this time round watu wanaweza kupigana vibaya sana. Hiyo kujaza ambayo kina Oscar Sudi wanazungumzia. Hapana bana. Wasije wakaleta huo mchezo wa kushikana hapo. Hii itakuja kuleta shida sana hizo. Hizo stories za kushikana hizo. Hizo hapana hizo. Hazifai kabisa kuwepo. Mimi nakwambia ukweli. Sasa Emurua Dikirr sasa acha tuingie huko. Ukiachana na Ol Kalou, Emurua Dikirr nimeona Ruto anafanya vitu vingine vya ajabu sana. Eti sasa DCP, I mean DCP kwa sababu wamewalemea, wametafuta mke wa Ng'eno yani. Ndo anafanya campaign kwa sababu mke wa Ng'eno naye sio ni kama alikataa ama what happened. I don't know, maybe sio mtu ambaye anataka kujihusisha kwenye mambo haya ya siasa. So akaamua mimi acha ni step down. Kwa sababu alikuwa ni mke wa Mheshimiwa Ng'eno. Watu si wamekusanyika pale eti bwana wanafanya nani? Eti rally, sio anaongea na watu. And I'm like, hey, acha tuone kama mtafanikiwa. Hebu itazame kwanza video ndio tuendelee.
Na ninajua mnajiuliza kwa nini nimewaita hapa leo. Nataka niwaambie ndio nikae chini, maana nataka tuongee kama wamama. Wamama ndio wameshikilia hii constituency. Hii constituency yetu bado ni changa. Joanna alitujengea constituency na mnajua vile alishikilia wamama. Ndio maana nimesema wacha niitane na nyinyi leo tupangane. Na najua mnanielewa nyinyi wote, ama mnataka mtu akutafsiri? Tunaelewana, tuelewani?
Unaelewa?
Haya, nimewaita hapa leo kwa sababu naona ni kama tumepotea njia kidogo, tumesambaratika kidogo, lakini nataka leo nisimame hapa na nataka niwapatie hadithi kidogo na nyinyi wenyewe muamue. Mimi sina shida na ile chama ingine, hata sina shida na Vincent, niko na shida na kiongozi wa hiyo chama, na nataka niwaambie ni kwa nini. Ile siku Februari 28, ile siku Joanna alituacha, ule mzee alisimama juu ya gari akasema ya kwamba kiongozi wetu mheshimiwa amekufa. Mimi nilikuwa nimeongea na Joanna dakika kidogo kabla ya hiyo announcement. Nilikuwa kwa nyumba nangojea bwana yangu arudi, nikaingia Facebook nikaona ile maneno ambayo amesema. Na amesema juu ya gari. Nyinyi mnaona kama hiyo ni ungwana? Ule alikuwa kiongozi wetu miaka ngapi? Kiongozi anatangazwa hata familia yake haijui. Nilikuwa nyumbani na watoto, nikaona Facebook, nikatoa watoto nje kwanza.
Hata singelia, singepiga nduru, nilinyamaza. Nikaanza kumpigia Joanna simu na nikamkosa. Nikapigia SportPesa. Unajua SportPesa? SportPesa hakushika simu. Na hivyo ndo nilijua kuhusu kifo ya Joanna. Kwa hivyo niwaulize wamama, leo hii mnataka kwenda kwa ile chama, munaenda kufanya nini huko? Alitukosea sisi wote. Munaenda kufanya nini huko? Munanikosea na munanivunja roho. Ule mzee alitukosea heshima, hana roho, hakufikiria watoto wa Joanna, na yeye ni mzazi. Tofauti tu watoto wangu ni wadogo, wake ni wakubwa. Ningesikia aje mimi? Kwa hivyo ninawaomba leo wamama tushikane. Ni uchungu, lakini najua mtanishikilia na najua mko nyuma yangu. Kwa hivyo ninasimama hapa kwa sababu mimi bado ni mama wa hii constituency mpaka 15. Ninawaomba tushikilie chama ambayo Joanna alituachia. Joanna alituacha tukiwa UDA.
Yes.
Kwa nini tusambaratike saa zile ameenda? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunakaa kwa hii chama ambayo alituachia. Akitoka Mogondo siku ya mwisho aliwaambia nini? Amewaachia governor na amewaachia president. Tumekaa kidogo, miezi kidogo, mnasambaratika. Mnaenda wapi? Nataka mniahidi tutakaa na ile chama ambayo Joanna alituachia. Na sisi kama wamama ndio tutashikilia hii constituency. Hapa ni nyumbani, na nashinda nazidi kuwaambia hapa ni nyumbani, na muendelee kukuja na tupangane na tushikilie chama yetu, tushikilie president. Huko kwa ule mahali mlikuwa mnajaribu kwenda, huyo mzee amewahi kuja hapa?
Anyway, najua wanaweza wakafanya chochote ambacho kinaweza ikafanywa, lakini ukweli ambao upo ni kwamba hapo, unajua mama hakuwa mwanasiasa. Afu yule jamaa naye pia alishafariki, si ndio? RIP. But yule jamaa naye pia mahusiano yake na Ruto si kwamba yalikuwa mazuri vile. Na ndio maana unaona inakuwa advantage kwa akina Rigathi Gachagua DCP kupenya. Watu walikuwa wanampenda yule jamaa, sio mke wake. Watu wanataka kuelewa hivyo vitu. Sasa si wao wenyewe wameshindwa kwenda kufanya rally huko ama kufanya mkutano huko kama UDA, wao wenyewe si wamelemewa kwenda. Sasa huu nani mama, si wangemwacha tu apumzike, kwa sababu sidhani kama anaweza akawa convince wale watu. Emurua imeshakuwa ya moto sana na kina mama wameshamua, yani kumsaidia huyo huyo wa DCP, kumpush, kumshika mkono ili afanikiwe. Yeah, so naweza nikasema I don't know the reason why hawaja camp huko sana. Nakumbuka zile by elections za kwa mfano Western, ilikuwa ni Malaba ama ni wapi? Aish, waliinvest sana Malaba. Yani kama kuna by election ambao hawa watu walitumia pesa nyingi sana ni huko Malaba. Hivi, yani ilikuwa imejaa. Kila siku Farouk Kibet mamilioni yanamwagwa pale. Sasa I don't know kama this time round pia hiyo ndo ilikuwa, sioni kama imefanikiwa hiyo. But mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kazuia DCP, or kama watashinda maybe UDA na kidogo points, sidhani kama wanaweza wakashinda kwa nani kubwa. So yes, mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. Kama kuna kitu kingine ambacho unataka kuongezea, it's okay, it's fine, ongezea hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini always kaa hapa, tazama mpaka mwisho, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, like the video, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Fellow Kenyans, saa hii tunavyoongea, William Ruto is a worried man. William Ruto is a worried man. Jamaa amesukumwa sana pale Emurua Dikirr na wave ya the DCP party. Na this William Ruto saa hii ameita Farouk Kibet na amemuita Oscar Sudi, wako pale State House as we talk, na kile wanafanya ni kupangwa, wanapangwa vile watafanya siasa pale Emurua Dikirr kwa these remaining days. Nikisema kupangwa, unaelewa ninamaanisha nini?
Wakati ninaongea kuhusu ni kupagwa wanapagwa. Now, William Ruto ashawafokea Farouk Kibet na amewambia ya kwamba mjue nikishindwa na DCP pale Emurua Dikirr hamko kazi. Nikishindwa na DCP kazi yenu imekwisha, because hii itakuwa a very big slap on my face. Hayo ni maneno ya William Samoei Ruto, and I got them from the credible sources ambazo wako karibu sana na mkuu. Now, ukiangalia siasa ya Kenya hii imebadilika na imebadilika kabisa. Watu wa Emurua Dikirr wamefika mahali wakasema ya kwamba time ya kuimposiwa leaders just because of the interest ya mkuu imefika mwisho, because Kenya hii tuko na shida kubwa sana, na hii shida imetokea because tumekuwa watu wa kuimposiwa leaders. Pale Ol Kalou jana watu wengi sana ambao ni leaders walikuwa wanataka wapewe Paul Waiganjo, but Paul Waiganjo hakuwa mtu wa watu wa Ol Kalou, alikuwa ni puppet wa leaders, lakini watu wa Ol Kalou wakasema hapana, sisi we cannot just sing the song because wakuu ndio wanaiba. Wakasema time ya kuimposiwa leaders imefika mwisho, ndio wakamchagua this man Kamau. Now wacha tuangalie sasa pale Emurua Dikirr, because hapo ndipo interest kubwa iko. Emurua Dikirr ni watu ambao wamefinyiliwa sana na William Samoei Ruto, ni watu ambao wameachwa nyuma sana na William Samoei Ruto. The only interest ambayo William Ruto ako nayo pale Emurua Dikirr ni Angata Barikoi Place. Hiyo tu ndio interest ya William Samoei Ruto. And anytime you see William Samoei Ruto akisupport anything, ujue ya kwamba ako na special interest kwa ile kitu ambayo ana support. Niliwaambia na nikawaambia tena na tena that mkisikia William Ruto ana campaign for housing projects, it is not because he love people, it is not because he has interest na wale watu wataenda kukaa kwa hizo manyumba. It is because he is selling cement, he is selling iron sheets, and he is also selling this nini chuma in those projects. So William Ruto has nothing to do with the interest of Kenyans. Nikaendelea kusema ya kwamba watu wa Emurua Dikirr, mkiona Dollarline anaimposiwa na William Ruto is because he is a puppet wa William Samoei Ruto. Na Dollarline will not come to be your MP for the sake of the people of Emurua Dikirr. This man will be forced to become an MP pale Emurua Dikirr for the interest ya William Samoei Ruto. Na watu wa Emurua Dikirr, if Dollarline carries the day, you will come to shed your tears. Mtakuja kujua ya kwamba he has no interest at all na watu wa Emurua Dikirr. He has every interest and everything to do with William Samoei Ruto, and he is a puppet. Nikitaka uangalie shida ambayo imekuwa Kenya hii miaka mingi ni kwa sababu leaders wenye tumekuwa nao forever wamekuwa ni watu wa kuimposiwa na wakuu. Angalia pale Nyanza, ni kwa nini Nyanza iko nyuma mpaka saa hii? Ni kwa nini Western iko nyuma mpaka saa hii? Ni kwa nini Wamasai wako nyuma mpaka saa hii? Is because the leaders they have today wamekuwa ni leaders wa kuwekewa na mtu fulani. Raila alikuwa anashika mtu hivi anasema ni huyu. Remember, watu wa Homa Bay walikuwa wamemkataa Gladys Wanga, walikuwa wanataka kuchagua Kidero ili awafanyie kazi because they knew that Gladys Wanga cannot deliver. Lakini angalia Raila Odinga, because of his own interest alimshika Gladys Wanga akaimposia watu wa Homa Bay huyu mama Gladys Wanga, na hapo ndipo shida yote iko. Angalia mtu kama Orengo amekuwa project ya Raila for many years. Saa hii anajitokeza kujifanya holier than thou because already Raila is dead. Angalia mtu kama Babu Owino amekuwa project ya Raila. Ukiangalia all these puppets wenye wako bunge saa hii, majority ni watu wa kuwekwa na Raila Odinga. Ukiangalia hata pale Kajiado, Kajiado walikuwa washamtoa Lenku 2022, walikuwa wameweka Mbugua, lakini tazama what happened. Raila Odinga said no, Lenku must become the governor of Kajiado, not because Lenku is doing anything, but because of the interest ya Raila Odinga. So these are the politics ambazo tunasema lazima zifike mwisho, because Kenya iko vile iko saa hii kwa sababu ya hii ujinga ya kuletewa watu, tunawekewa watu, tunaambiwa ati chagueni huyu, tunaambiwa ati mkubwa hataki huyu, sijui nini. This is the problem we have in Kenya today, and we must say no to this kind of politics. Na watu wa Emurua Dikirr, macho yetu yote yanawaangalia nyinyi, mtupatie kiongozi ambaye mnataka, si yule kiongozi mnaimposiwa na the leaders like William Samoei Ruto. Thank you.
Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping, and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama, by the way, anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue, kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana, ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoe 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda Mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote, kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia. And hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hii 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu. Then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi. Tuendeleeni hivyo hivyo kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huyu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.